Bwana, mara baada ya klabu ya Yanga kutangaza usajili wa kwanza kwenye dirisha hili dogo la usajili, hata kabla ya dirisha lenyewe kufunguliwa, bwana, tumeona Yanga wakitangaza usajili wa Israel Patrick Mwenda ambaye amejiunga na klabu hiyo kwa mkopo wa mwaka mmoja akitokea ndani ya klabu ya Singida Black Stars. Sasa wanasema haina kupoa. Bwana, hizi ni picha za Israel Patrick Mwenda akiwa na wachezaji wa klabu ya Yanga, yani akitrain na wachezaji wa klabu ya Yanga kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Yanga upande wa Instagram. Bwana, wameachia picha hizo za Patrick Israel Mwenda akifanya mazoezi na klabu ya Yanga na amevalia pia uzi wa klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo mara baada ya dirisha dogo la usajili kufunguliwa, pengine mchezo utakaofuata wa nne kwa Yanga, basi Patrick Israel Mwenda atakuwa moja kati ya wachezaji ambao wataisaidia Yanga kupambana kufuzu hatua ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Kupitia kwenye ukurasa wa Yanga wameandika siku ya kwanza kazini, ndicho ambacho amekiandika, halafu picha za Patrick Israel Mwenda zikionekana na akiwa na baadhi ya wachezaji wa Yanga, lakini kubwa zaidi pia akikutana na mchezaji mwenzake wa zamani ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Clatous Chota Chama, ambaye ukitazama picha hiyo inakuashiria mambo mengi sana. Wameshikana na kama wote wamefurahi pengine kukutana kwa mara nyingine tena. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya picha ambazo zimeachiwa na klabu ya Yanga mara baada ya kumtambulisha kama mchezaji wao mpya, lakini pia kama mchezaji ambaye amesajiliwa kuelekea kwenye dirisha dogo la usajili. Sasa ukaribisho kwa Patrick Israel Mwenda tumeuona kwa afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe, ambaye pia yeye ameandika ujumbe kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram na akaambatanisha picha ya Patrick Israel Mwenda akiwa na train na wachezaji wa klabu ya Yanga. Alichokiandika, ameandika kijana hana muda wa kupoteza, kafika kasaini mkataba, kaomba jezi na kwenda uwanjani kuanza kazi. Safi sana Isra, ndicho ambacho amekiandika Ali Shabani Kamwe, afisa habari wa klabu ya Yanga. Lakini kwenye kumtambulisha ama wakati anatambulishwa ndani ya klabu ya Yanga, Ali Shabani Kamwe pia alichukua nafasi ya kuweza kumkaribisha Patrick Israel Mwenda. Alichokiandika, aliandika karibu kwenye familia ya mabingwa the specialist Israel Patrick Mwenda, hapa Jangwani utasalimiana na kila mchezaji mkipambania Yanga, Yanga yetu, tunakusubiri kwa hamu kubwa uwanjani mtaalam. Ndicho ambacho amekiandika Ali Shabani Kamwe mara baada ya Yanga kuweza kumtambulisha mchezaji huyo ambaye ametokea ndani ya klabu ya Singida Black Stars kwa mkopo. Kwa hiyo kwenye lile eneo la mabeki wa pembeni mpaka sasa Yanga wanakuwa na wachezaji watano. Upande wa kushoto kuna Yao Kouassi, lakini pia kuna Kibwana Shomari, lakini upande wa kulia kuna Nickson Kibabage pamoja na Shadrack Boka. Kwa hiyo ongezeko la Patrick Israel Mwenda linafanya Yanga kuwa na mafubeki wa pembeni watano, na kuna taarifa nyingine ama tetesi nyingine ambazo zinazungumza kuhusiana na usajili mwingine wa mchezaji wa pembeni ama fubeki wa pembeni. Nani huyo? Tutakuja pia na taarifa kama Yanga wataweza kuweka hadharani kuhusiana na hizo tetesi ambazo pia zimeendelea kuwahusisha wao na beki mwingine wa kulia mara baada ya kukamilisha usajili wa Patrick Israel Mwenda. Tunafahamu Yanga tarehe 14 wanakwenda kukichafua dhidi ya TP Mazembe, mchezo wa tatu wa klabu bingwa barani Afrika hatua ya makundi. Tunafahamu mpaka sasa kwenye kundi la Yanga, Yanga bado hali si nzuri, maana ukitazama kundi wao ndio wanashika mkia, hawana point na wameruhusu magoli 4. Kwa hiyo wanakwenda kupambana na TP Mazembe ambao pia wao wanapambana kupata pointi 3, kwa sababu ukitazama pia kwenye kundi TP Mazembe wana pointi moja ambayo waliipata kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya MC Alger, wakati mchezo uliofuata wakikubali kichapo cha magoli 2-1 kutoka kwa Al Hilal kutoka Sudani. Kwa hiyo ukitazama mchezo wa Yanga dhidi ya TP Mazembe, timu zote zinahitaji pointi 3 muhimu ili kujiweka kwenye mazingira mazuri ya kuweza kutinga hatua ya robo finali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Yanga wameanza mapema sana, ili kama pengine watafanikiwa kutinga hatua ya robo finali, basi maboresho yawe yameshakwisha kufanyika kwenye dirisha dogo la usajili. Wameanza na Patrick Israel Mwenda, lakini taarifa zinazungumza pia tayari Kevin Nashon ameshakwisha kumalizana na klabu ya Yanga, bado utambulisho, bila kumsahau raia kutoka Uganda mshambuliaji Fahadi Bayo ambaye pia yeye ni moja kati ya wachezaji ambao wamezungumzwa kwamba ameshakwisha kukamilisha usajili mapema kabisa kabla ya wachezaji wengine, lakini bado utambulisho haujafanyika. Kwa hiyo kubwa zaidi hilo Kuhusiana na utambulisho wa Israel Patrick Mwenda, lakini bila kupoteza muda tayari Patrick Israel Mwenda ameshakwisha kuungana na wachezaji wa klabu ya Yanga kwa ajili ya mazoezi, kwa ajili ya kujiandaa na mechi mbalimbali ikiwemo ya NBC Premier League pamoja na
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.